Naam, bila shaka buheri wa afya na hujambo mtazamaji wa EATV, karibu sasa katika Kurasa dakika chache za kuangazia machache miongoni mwa yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kuangazia Kurasa kwa hili. Shirika la kimataifa la kutetea haki za watoto la Save the Children limesema ili haki za watoto ziweze kutekelezwa kwa ufanisi nchini Tanzania ni muhimu vyama vya siasa vikazingatia haki hizo kwa kuziweka katika ilani zao za uchaguzi nchini. Wakiongea leo jijini Dar es Salaam katika mkutano wa pamoja kati ya baraza la watoto na baadhi ya viongozi mbalimbali wa vyama vya siasa, katibu mkuu wa chama cha ADC Lydia Bendera pamoja na rais mtendaji wa chama cha APPT Maendeleo Peter Kuga Mzirai wamesema kuwazingatia watoto ni kuandaa taifa la baadaye.
Swala la watoto kuingiza kwenye ilani za uchaguzi lina umuhimu mkubwa sana, kwa sababu kwa ujumla wake linabeba mambo yote yanayowahusu watoto. Kuanzia makuzi yao, malezi yao, afya zao, elimu yao.
Kwa hiyo tusipoweka hiyo misingi mizuri, ikawa tunaendelea na utaratibu tu yule mwenye nacho ndiye mtoto wake atasoma na asome elimu gani, tutafikia mahala kwamba kuna baadhi ya watoto ambao watakuwa wamewekwa pembeni na ndio wengi, na nchi yetu inaweza ikaenda kwenye kuwa na taifa moja ambalo ni la ajabu sana duniani.
Kwa upande wao watoto Hassan Omari Kimaro pamoja na Naomi John Charles wamesema kumekuwa na ukiukwaji mkubwa wa haki za watoto katika elimu pamoja na afya. Njia pekee ya kuondokana hali hiyo ni kuzingatia haki zao katika ilani zao za uchaguzi.
Kwa vyama vya siasa, naomba kwanza katika ilani zao watutangulize watoto, kwa sababu sasa hivi kama mara nyingi unyanyasaji unatokea sana kwa watoto, hasa kwa wenzetu wenye albinism.
Sasa kuna mambo mengi ambayo yanapaswa ilani za vyama vyote hapa Tanzania viweke katika yani vioneshe, ili baadaye tunataka tuje tuone ahadi nyingi za viongozi zinazotokana na ilani zao, na baadaye wakishika dola tuwahoji kutokana na ilani zao.
Tuendelee na Kurasa. Madaktari bingwa mifupa nchini Tanzania katika taasisi ya mifupa na mishipa ya Muhimbili MOI wameendeleza zoezi la upatikanaji wa mafunzo ya namna ya kutibu mifupa ya binadamu kufuatia ongezeko kubwa la wagonjwa wanaotokana na ajali za pikipiki za abiria maarufu kama bodaboda katika jiji la Dar es Salaam. Akizungumza na Kurasa leo, daktari bingwa mifupa wa MOI Dr. Billy Haonga amesema kwa sasa taasisi ya MOI imezidiwa na idadi kubwa ya wagonjwa wanaotokana na ajali za bodaboda, wengi wao wakiwa wamepasuka mifupa, hivyo wanahitaji kupata tiba kwa umakini zaidi.
Ongezeko la wagonjwa limekuwa kwa sababu ya ajali hizi za pikipiki. Kabla ya hizi pikipiki tulikuwa tunapokea wagonjwa 5, 10 kwa siku. Baada ya hizi pikipiki tumejikuta tunapokea wagonjwa 20, 30 kwenye namba hiyo kila siku. Na ukienda kwenye wodi zetu utakuta kwamba tumeacha kuhesabu vitanda. Unaweza kuwa na wodi yenye vitanda 25 lakini ukajikuta kwenye wodi una wagonjwa 100.
Wakati huo, Wizara ya Afya na Ustawi wa Jamii nchini Tanzania leo imetiliana saini na serikali ya Korea, ambapo chini ya makubaliano hayo serikali ya Korea itafanya matengenezo ya vifaa tiba vinavyoharibika katika hospitali zote za umma nchini.
Mara nyingi tumeshuhudia au tumesikia kwamba vifaa hivi vimekuwa vinaharibika. Mara nyingine utasikia CT scanner katika hospitali labda ya taifa Muhimbili haifanyi kazi, X-ray hazifanyi kazi. Ni kwa sababu ya kutokuwa na mpango madhubuti wa ukarabati wa vifaa hivi au matengenezo kinga, tunaita ni planned preventive maintenance. Kwa kuliona hilo, serikali kupitia wizara hii tumeandaa programu maalum na mwongozo wa matengenezo kinga ya vifaa tiba, ili vifaa hivi ambavyo vimenunuliwa kwa gharama kubwa na serikali viweze kudumu na kufanya kazi inavyotakiwa.
Na tuhitimishe Kurasa kwa hili. Baraza Kuu la Vijana la Chama cha Demokrasia na Maendeleo nchini Tanzania Chadema limewataka vijana wa kike kujitokeza kwa wingi kuchukua fomu zitakazowawezesha kuwania nafasi za ubunge kupitia viti maalum katika chama hicho. Akizungumza na waandishi wa habari leo jijini Dar es Salaam, katibu mkuu wa BAVICHA Bwana Julius Mwita amesema vijana wa kike wanao wajibu wa kuwa na mchango katika masuala ya kisiasa hapa nchini, hivyo wasisite kujitokeza ili kuwaendeleza wanawake na jamii kwa ujumla pale wanapochaguliwa.
Vijana wa kike wa Chadema ambao kwanza wana umri wa miaka 30 na kurudi nyuma, kwa maana kwamba umri wake usizidi miaka 30 kwenda juu, wana fursa ya kugombea ubunge wa viti maalum Kamati kuu ya chama ilipokea pendekezo la Bavicha na kulikubali na kulipitisha kama azimio kwamba Bavicha itakuwa na wabunge wa viti maalum.
Tumekufungulia na kufungia Kurasa kwa machache miongoni mwa yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, yapi yatajiri? Tafadhali usikose kutazama dakika chache muhimu za Kurasa na kisha tuandikie maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote waliofanikisha Kurasa, jina langu Steven Mumbi, na uwe na usiku murua.
Kurasa.